Yes, ni kwa mara nyingine tena episode ya tatu, majibizano kati ya Harmonize na Rayvanny kama nilivyokujuza yanaendelea bana. Tulishia ambapo Rayvanny amemwambia Harmonize kwamba alilipa milioni 600 lakini akazunguka kwenye radio pamoja na TV, hususan media kiujumla, akilia na nini, lakini Rayvanny kalipa bilioni 1.3 halafu bado haongei kwa sababu anatazama mchongo wa pesa sio kitu kwake, si ndio? Lakini kumbe Rayvanny aliendelea kabla hajajibiwa na Harmonize, ambapo kwenye Insta story pale pale aliandika, acha niwe muwazi, wewe sio level yangu kabisa kimuziki pamoja na kiuchumi. Yaani sio tuzo, sio hits, sio numbers, sio global recognition, sio chochote. Huamini, kafuatilie ndio utajua kuwa mimi ni baba yako. Diamond unayemsema ndio mtu anakufanya hadi leo upo, sababu njia rahisi uliyoona uta maintain ni kumtukana. Umeona eh? Mimi nilishatokaga huko bana, I'm too old for that. Unaposti nyumba za kupanga pamoja na renji za mchongo. Mjua kwenye nyumba ambayo ni ya kwangu ni kufundisha jinsi ya kutengeneza pesa na kumiliki mijengo, sio nyumba isiyoisha ile hasara. Umeona eh? Kwa Rayvanny kafunguka hapa baadhi ya mambo kwamba yeye ni baba kwa Harmonize, lakini pia Harmonize kachagua njia ya kumtukana Diamond Platnumz ili aendelee ku maintain, lakini mchongo mwingine anamwambia kwamba inabidi amkaribishe na yeye kwenye nyumba yake, amwelekeze namna ya kupiga pesa ndefu na sio kuposti nyumba za kupanga pamoja na renji za mchongo, umeona, au ile nyumba ya hasara isiyoisha. Kadokeza hivyo Rayvanny, hiyo ni kwa mujibu wake kitu ambacho amekiandika. Sasa mimi nakusomea kitu ambacho Harmonize amekuja kumjibu na yeye. E bana, bato ni ngumu sana kati ya hawa washikaji, na nafikiri leo wameamua kutoa ya moyoni ambayo wamekuwa wakiyahifadhi kwa muda mrefu. Sasa Harmonize amemjibu hapa kwenye Insta story, anasema got no label small boy, sikuwa na lebo kijana mdogo. Konde Gang is a movement, Konde Gang ni movement, umeona? I got baddest chinga Ibra Iti, yani ninaye mchiza ambaye ni mkali sana kwenye movement hii ya Konde Gang. Yes, ni level yako. Asake anajua wewe ni snitch wa kweli. Kama nilivyokujuza, Harmonize anamaanisha Asake ni Diamond Platnumz, na hata alivyomuimba kwenye ile ngoma ambayo ameshirikishwa na Kontawa kwamba Asake wa Tandale, ndo anayemaanisha hapa kwamba Diamond Platnumz au Asake anafahamu kwamba Rayvanny ni snitch, umeona eh? Na bado yuko kwenye mikataba na Wahindi wa Ziki usiosainiwa. Kwa hiyo bila mkataba wa Wahindi usingechomoka kwa sababu haukuwa na contract na watu hao. Anakuchekea kichina tu asionekane kila mtu anagombana naye. Uendelea kusubiri tu kwa sababu pia wewe sio mmiliki wa master zako. Unaona, nazungumzia kuhusu umiliki wa content hadi utakapolipa. Kwa nini kila siku anakusifia una hela, mwenzio anakusakizia uchunguzwe? Yeye yuko smart sana. Hebu tazama tu umesumbuka naye kushuti ujinga wenu wa pombe. Dulla Makabila anakuja upya. Raundi hii goma linaitwa Zinduka. Feza Kesi kashikilia namba 1, umeona? Na maanisha YouTube. Kwanza unalala wapi au ndo apartment za hapo kati? Tunaweza kuona parking ya magari yako inaonekanaje? I say what a baby boy. Harmonize anamuita Rayvanny baby boy. Ameendelea kwa kusema muziki mpya siku ya Ijumaa, umeona achana na nyimbo za pombe, umeona tembo mkubwa au big elephant amesema. Haya, trend ufurahi, umezidi kupooza mdogo wangu. Kipicha cha mtoto wa watu vipi? Umemisi kutrendi, spend some money au tulia na mzazi mwenzio. Mjitafute, acha kuigaiga wanaume, mambo ya gharama tunatumia alafu tunakausha. Kama hakijatokea kitu, mtoto ondoka ujaribu au baki ufe, utaelewa ukiwa mkubwa. Kwa hiyo Harmonize amemaliza kwa kuandika hivyo ujumbe wake mrefu sana kwenda kwa Rayvanny, ikiwa anajibu diss ambayo amedisiwa na Rayvanny kule kwa upande wake. Kwa hiyo naye akaamua kumjibu kwa hii, ambapo kaandika ujumbe mrefu sana. Nafikiri kama utakuwa umesikiliza maneno yangu vizuri, na wewe huenda ukawa unachambua kwenye kichwa chako ni vitu gani vingine ambavyo Harmonize amemaanisha hapa kwenye kumjibu Rayvanny. Harmonize ameendelea kwa kusema ndoto yako imekuja kuwa kweli baby boy, umeona eh? Sasa unaweza kuachia nyimbo yako sasa hivi kabla Ibra hajaachia ya kwake, kwa sababu anamiliki wimbo ambao hajaimba kuhusu pombe na utakuja kutake over kwenye mitaa. Kwa hiyo Harmonize anamwambia Rayvanny aachie ngoma yake ambayo ametangaza pia kuiachia kabla Ibra hajaja kuteka mitaa na ngoma yake ambayo Harmonize anainadi hapa kweli kweli. Baada ya hapo Harmonize amemaliza kwa kuandika posti ya mwisho kabisa ambayo inasema mnatajataja hela baadaye mnawalalamikia TRA kwenye hiyo bilioni, unajua ni shingapi ya serikali mmelipa? Ameweka alama za kuuliza, akasema tena bilioni utoa wapi mdogo wangu? Show me your termination contract kwanza. Anamwambia Rayvanny kwamba bilioni atoe wapi, kama vipi amuonyeshe ule mkataba tayari ambao umeshavunjwa, si ndio?
Ameendelea kwa kusema labda bilioni ya kuchora, hebu tulia, njoo kae chini na wahuni tukuelekeze inakuwaga vipi, namjua huyo. Umeona sasa, sijana mjua nani. Ameendelea kwa kusema lol, I still love you my brother Vanilla. Umeona eh? Amemaliza kwa kusema bado anampenda kaka yake. Sasa ameweka jina la Vanilla. Vanilla tena ametoka wapi kwenye huu mchongo Rayvanny pamoja na Harmonize, wakati tunamfahamu Vanilla ni msanii wa Alikiba? Au labda Harmonize kaamua kumbandika jina lingine tena Rayvanny kwa kumuita Vanilla. Yes, ndio. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni posti ya mwisho kwenye Insta story ya Harmonize ambayo ameiweka. Sasa kilichofuata hapa ni majibu ambayo Rayvanny na yeye amemaliza nayo. Kama nilivyokujuza, mchongo huu bana sio mchezo bana, si ndio? Lebo sio makalio. Hivi ofisi zenu ziko wapi? Umeona eh? Anamuuliza hapa Harmonize kwamba ofisi zao za Konde Gang kwanza ziko wapi? Akaendelea kwa kusema acha kuwa chawa jembe bro. Umeona eh? Tunajua anaimiliki hiyo lebo na sio ya kwako, na wewe ukiwemo humu ndani, na maana upo kwenye lebo hiyo, lebo sio ya kwako. Rayvanny anamwambia hapa Harmonize. Akaendelea kwa kusema wenzako wanakula mipepe na wanajitambua, wewe una kichwa yai, umeanza kuvuta ukubwani, huwezi hata hizo ganja. Akaendelea kwa kusema ndio maana nimekusamehe bure. Na hakuishia hapo, akaenda kaandika posti nyingine kwenye Insta story hapo hapo ambayo ilikuwa ni ya mwisho kabisa. I say bangi mbili unajiona Tupac, kaa mbali. Akaweka pale hashtag ya chui pamoja na emoji. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni majibu ya mwisho ya Rayvanny kwenda kwa Harmonize, na baada ya hapo Harmonize hajajibu tena, na mchongo huu ukawa umeishia hapo, si ndio? Kwa hiyo hii ilikuwa ni episode ya tatu ambayo mimi nimejaribu kukuelezea vizuri mtazamaji wa Global TV kuanzia episode ya kwanza hadi ya tatu uweze kuelewa kabisa chanzo kilikuwa ni nini na ni vitu gani ambavyo walikuwa wakitupiana kwenye mitandao. Huenda vingine ulikuwa uvielewi kwa sababu wameandika kwa lugha ya kificho kidogo. Kwa hiyo mimi nikajaribu kukutafsiria vizuri kabisa ili uweze kuelewa mchongo huu umefikia wapi, na tutajaribu labda kuwatafuta wote wawili, mmoja wapo tukimpata tujuze zaidi. Huenda kuna mengi ambayo wanahifadhi katika mioyo yao na leo wamejaribu kuyatoa baadhi yao, si ndio? E bana, mimi ni Brans TZ kwenye ANT Entertainment, ni cheki pale kwenye Instagram, nenda kama Brans_TZ, si ndio? E bana, mpaka wakati mwingine bana.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.